Ni Front Page Recap, gazeti huru la kila siku Majira limeandika siri Tanzania kuuza mafuta bei nafuu yatajwa, zaidi ukurasa wa 4, na kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha BLM kilichofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Nchimbi amwakilisha Rais maadhimisho BMF, umoja wenye malengo kukabili changamoto SADC, ushirikiano Tanzania Urusi kuimarisha uwezo wa TEHAMA. Profesa Wabanhu ateuliwa kuwa makamu mkuu SAUT. Oman yaipa Tanzania vifaa vya TEHAMA, ni katika ukurasa wa pili. Marekani yaanza upya kuishambulia Iran na faida za kutambua watoto wenye tatizo la moyo mapema, hii ipo katika ukurasa wa 11. Kazi ni kipaumbele chetu, gazeti Mtanzania Leo limeandika JKCI kama India Marekani yazindua mfumo wa kisasa kusajili wagonjwa, zaidi ukurasa wa pili. Profesa Tibaijuka mgeni rasmi miaka 25 ya St. Anne Marie Academy kesho. Tume ya madini kuwakutanisha wadau wa kisekta. Balozi Omar asema serikali inawajali watu wenye mahitaji maalum, na makada Chadema wataka Heche akae pembeni. Kubwa kabisa kutoka ukurasa wa mbele wa mtandao wa simu za mkononi Halotel Tanzania wamekuja na huduma ya lipa namba, ambapo ukinunua lipa namba ya Halotel unapata stika bure. Pia inakuwezesha kupata commission kama wakala wa huduma za kifedha wa Halopesa. Na ukinunua bando la shilingi 2100 kupitia menyu ya Halotel ya nyota 148 nyota 66 reli unapata GB moja ambayo inaweza kutumika ndani ya siku 10, na ikitokea bando limekata kabla ya siku 10 basi utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika Katambi ya mkuta aburutwa kortini, habari ukurasa wa 4. Katika ukurasa wa 5 ni hayati Mkapa anavyoishi kupitia sekta ya afya, sanjari na picha ya rais huyo wa awamu ya tatu akionekana ameshika mkongojo. Hoja saba za mbakiza Baba Levo bungeni, ukurasa wa 3. Heche ajibu mapigo wanaomchafua, ukurasa wa 2, na kupima afya kunavyookoa maisha yako. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo limeandika Tanzania yaiita PPP uwekezaji wa maji, yaeleza fursa maeneo matano kukuza uchumi. Benki ya Dunia yasifu dira 2050, zaidi ukurasa wa 3. Kuna habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma jana. Maono ya Mkapa yazidi kung'aa, zaidi ukurasa wa 2. Ulega atangaza neema barabara madaraja Malinyi Ulanga. Dr. Mwinyi ataja misingi mitatu maendeleo endelevu. Baba Levo ashinda kesi ya ubunge sababu hadharani. Mama ajuta kutompigia simu mwanaye aliyejinyonga, na Janabi aeleza umuhimu kuwekeza kwa vijana. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika Heche aibuka ajibu mapigo, habari ukurasa wa pili. Siri ushindi wa Baba Levo mahakamani ipo ukurasa wa 5. TLS LHRC Dr. Slaa wamshtaki Waziri Katambi kortini, ukurasa wa 3. Wadau wa jajuu gari la polisi kuua mtoto. Omo asema uchaguzi ujao Zanzibar utafanyika chini ya sheria mpya, na mtoto apewa mamlaka kusimamia pensheni na akaunti ya baba yake. Kwa ukweli na uwazi, gazeti Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi asema taasisi ya Benjamin Mkapa urithi wenye manufaa. Habari ukurasa wa pili. Sijaridhishwa kasi ya ujenzi njia ya umeme, asema vipi Hemed. Darajani historia isiyopaswa kufukiwa chini ya lami. Habari ukurasa wa 10. UN yawaonya wanaozitumia rasilimali za Sudan kufadhili vita. Tanzania Oman zaimarisha ushirikiano usimamizi kumbukumbu nyaraka kidigitali, na bandari ya kabidhi gawio la 3.6 bilioni. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti, wanauza viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, na wana viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sendro za aina tofauti, njumu, vibajaji, simporaba, viatu vya shule pamoja na yeboyebo. Wanauza kwa jumla na rejareja. Namba zao ni 0685 15 83 86. Uzalendo Kwanza, gazeti Taifa Tanzania limeandika Chadema kuna tokota, habari ukurasa wa pili. REA yapeleka majiko banifu Mwanza kwa 7,500, zaidi ni katika ukurasa wa pili. Tumwenzi Mkapa kwa kuimarisha uongozi na mifumo ya afya, asema Dr. Mwinyi. Soma ndani. Umoja wenye malengo kukabili changamoto zinazoibuka SADC. Zaidi ya wananchi 150 wa mtaa namba 3 walilia umeme, na 88 Iringa kufungua fursa za teknolojia masoko. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kubwa ni hesabu za Barca Simba, striker apewa miaka 2, saba waagwa. Argentina yatembeza viatu, England yalia. Messi katika ufalme wa soka la akili ni nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 12. Talaka ya Diamond na Zuchu ya muibua mama ipo katika ukurasa wa 10. Siku tatu za mziki mpya Yanga SC ipo katika ukurasa wa pili, na FIFA World Cup mshindi wa tatu kesho Jumamosi ni Ufaransa dhidi ya England. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.